Ni neema ya Mungu wewe kuwa salama, sio kwa nguvu zako wala kwa juhudi zako. Kuna wakati ukipiga hesabu ya maisha yako unagundua una maadui wengi, unagundua wengi wanakuwazia mabaya, lakini mkono wa Mungu ulio juu yako unakutetea. Neema ya Mungu iliyo juu yako inakulinda. Unagundua kwamba ulinzi wetu ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Mungu akiwa mbali na sisi, sisi si kitu. Mungu akijitenga na wewe, unaweza ukaelewa kwamba wewe si kitu na hakuna mahali unaenda. Lakini kama tukiwa pamoja na Mungu, Mungu ni nguvu zetu, Mungu ni msaada wetu, Mungu ni mwamba wetu, Mungu ni kimbilio letu, Mungu ni kinga yetu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kumbe ulinzi wetu unatokana na Mungu. Ulinzi wa mambo yako, wa vitu vyako, wa familia yako ni kutokana na nguvu ya Mungu. Shetani hakuwazii mema hata kidogo. Wachawi hawakuwazii mema hata kidogo. Kuna watu ambao wanatamani wangekuwa mahali ambapo upo. Hata kama ulicho nacho ni kidogo, kuna watu wanatamani kwamba wao wangekuwa kwenye nafasi hiyo. Kuna mwingine anatamani awe hata kwenye kiti ambacho nakiketi. Kuna mwingine anatamani uwe hata mahali ambapo upo. Utagundua kwamba tuko na maadui wengi. Tuko na wengi ambao wanatamani nafasi zetu, lakini ulinzi wa nguvu za Mungu unafanya tuwe salama. Niseme tu ya kwamba usiogope katika namna yote ile. Neno la Mungu linasema upitapo katika maji yagharikishayo hautagharikishwa. Nami ni maombi yangu kwa Mungu, ulinzi wa Mungu uambatane pamoja nawe. Mungu ailinde familia yako. Mungu alinde vitu vyako. Mungu alinde kila unaolifanya. Lisiwepo hata moja la kuharibika, lisiwepo hata moja la kupotea. Karibu katika maombi ya ulinzi wa nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu katika kila jambo umesema tushukuru. Umetulinda na kututunza tangu majira tulioanza hata majira haya. Hata sasa Bwana, tunahatamia vile ulivyotubariki. Tunaenda kuviweka mikononi mwako tukiamini kwamba wewe ndiye mlinzi wetu. Nenda kaombee sasa vitu vyote ambavyo uko navyo ambavyo unatamani Mungu aweke ulinzi wake katika hivyo. Baba, tumekuja tena kwa maombi, tunaachilia ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ulinzi kwa ajili ya mahitaji haya. Naomba ulinzi kwa ajili ya vitu hivi. Nakataa kila roho za uharibifu. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Naachilia kila mahali. Naachilia ulinzi Bwana katika kila eneo. Naachilia ulinzi. Nakataa roho za uharibifu. Nakataa roho za ajali, roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya kuzimu, mipango ya shetani iharibiwe kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana na nuru ya Bwana ikuangazie. Kila kazi ya giza iliyokuwa inaandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watu wako wa karibu, na inyamazisha kwa jina la Yesu. Nafungua anga, nafungua wepesi. Kila mitego iliyotegwa tunaitegua kwa jina la Yesu. Haribu sasa mitego yote, vunja kila mitego ya kuzimu, vunja kila mitego ya giza, pangua, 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 pangua kila walipotega mitego kwa namna ya siri, tunategua kwa jina la Yesu, tunategua kwa jina la Yesu. Kila mitego ya uovu, kila mishale ya uovu tunaitegua kwa jina la Yesu. Tunaachilia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Achilia ulinzi kila mahali, kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Achilia ulinzi sasa kwenye masomo, achilia ulinzi sasa katika jina la Yesu. Kila mipango ya giza ya kutumia akili, kila mipango ya giza ya kutumia vitu vyetu tunakataa. Kila adui anayejiinua kufanya visasi na wewe, kufanya malipizi na wewe ili aweze kukuataki kwa namna yote, ninavunja hizo mipango, navunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitego ya giza, kila mitego ya uharibifu, roho za mashambulizi, roho za mavamizi, toka kwa jina la Yesu. Tunategua, tegua, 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 tegua mitego yote, tegua kila kazi za giza, kila mipango ya kuharibiwa na ikataa kwa jina la Yesu. Kila adui anayeng'ang'ania nafasi yako, kila maneno mabaya yanayotengenezwa kwa uongo kwa ajili yako, tunaharibu na lipua kwa jina la Yesu, na lipua kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zimalizike, ziishiwe nguvu kwa jina la Yesu. Vunja, vunja mipango ya giza, vunja, vunja kila mahali, kila anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia mambo yako, haribu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapiga madhabahu zote, napiga roho za uharibifu, roho za magonjwa, roho za kuchoka, roho za kuishiwa nguvu, roho za kubaki hapo hapo, ninakataa kwa jina la Yesu. Achilia neema ya ulinzi kwa kila ambacho Mungu amekupa kwenye malengo yako. Unao malengo ambayo umejiwekea, unatamani Mungu ayafanyikishe, Mungu ayajibie. Ambia Bwana nisaidie.
Mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana nitendee. Naomba ulinzi wako katika muujiza ambao umeuweka ndani yangu. Naomba ulinzi wako, atamia ulinzi, achilia ulinzi sasa, achilia ulinzi kila mahali, zungushia ulinzi, weka fensi ya moto, weka fensi ya moto kila mahali, weka ulinzi kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nahitaji ile nguzo ya moto, ile nguzo ya moto iambatane pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Lile wingu lako Bwana, lile wingu lako Bwana liambatane pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Kila maadui wanapokuja wakutane na nguzo ya moto, wakutane na nguzo ya moto katika jina la Yesu. Weka nguzo ya moto kama vile Mungu alivyomtetea Musa na watu wake kwa kuweka nguzo ya moto na kuweka wingu limuongoze. Mwambie Bwana naomba wingu lako liniongoze kwa jina la Yesu, liongoze mambo yangu, liongoze mahitaji yangu, liongoze familia yangu, liongoze mahitaji yote kwa jina la Yesu. Una maombi umemwomba Mungu, yawekee ulinzi. Kuna wakati shetani anaiba maombi, anaiba tunayoyaomba, anaiba majibu, anaharibu majibu. Weka ulinzi kwenye maombi yako, weka ulinzi kwenye vitu vyako, weka ulinzi kwa jina la Yesu. Achilia ulinzi kwa familia yako. Kama una watoto waombee, hata kama wako mbali na wewe waombee, ombea, ombea, ombea. Weka ulinzi huko huko aliko katika jina la Yesu. Uko na ndoa, pengine mwenzako yuko mbali na wewe, achilia ulinzi kwa jina la Yesu. Vunja mipango ya giza, vunja mipango ya giza, vunja mipango ya kichawi, vunja mipango ya uharibifu, roho za visasi, mashambulizi kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja. Weka ulinzi, weka ulinzi, achilia ulinzi kwa jina la Yesu. Tunaweka ulinzi, tunafuta mipango ya kuzimu, tunafuta mipango ya giza katika jina la Yesu. Na achilia neema ulinzi kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka hapa Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia maombi haya. Unasikia kuinuliwa, kubarikiwa na kusonga mbele. Usikate tamaa. Neema ya Mungu bado iko pamoja na wewe. Maombi haya ya ulinzi yatakuletea matokeo makubwa na utaenda kuona adui akiaibika mbele ya macho yako. Mungu ni mkuu kuliko mawazo yetu. Mungu ni mkuu kuliko tuombavyo. Unaweza kaomba kidogo, ukaomba maneno machache, lakini katika ulimwengu wa roho yakageuka kuwa nguvu, yakageuka kuwa radi, yakaenda kupiga maadui na kila mipango ya kuzimu katika jina la Yesu. Unasikia ndani ya moyo wako kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Unaweza ukaiachilia kwa namba hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Kuna namba ya Airtel Money na namba ya M-Pesa. Namba hizo zinapokea sadaka au sapoti ya Injili ili watu wengi waweze kufikiwa na Injili. Injili ni gharama, mpaka imfikie mtu kuna gharama, lakini Mungu anatuwezesha, hatulegei. Kwa neema Mungu tunasonga mbele. YouTube channel andika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.